Msichana wa umri wa miaka 17 ameuawa na mwili wake ukapatikana ukiwa umetupwa. Kulingana na wakazi wa eneo hilo ni kwamba Immaculate Auma alipatikana akiwa ameuawa katika mtaa huo, na hivi sasa majirani wanataka polisi kuimarisha uchunguzi na kuimarisha doria ili kuepuka visa kama hivyo. Nur Abdulaziz na uketo wa taarifa hiyo.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Namuduru, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, wakiomboleza mauaji ya msichana wa miaka 17 wa darasa la 6. Auma aliripotiwa kutoweka Jumamosi usiku baada ya kile kinadaiwa ni kwenda disco matanga na marafiki zake wawili katika kijiji jirani.
Vile tulikuwa tunarudi hivi, tukakutana na huyo kijana hapa, alikuwa anataka kunishika, nikafanya hivi mkono, akashika sister yangu mwenye alikuwa nyuma, huyo mwenye amekufa. Sasa kumshika hivyo nikaona hivyo, nikakimbia kwenda kutafuta usaidizi. Vile nilikimbia hivi nikakutana na wavulana wengine hapo kwa gate, nikamwambia tumkujeni msaidie mwenzenyu ameshikwa. Tukikimbia tukirudi hivi hatukumpata.
Sasa wenzao wawili hao ndio wajaribu kuwauliza ako wapi, ako wapi, mpaka ukifika usiku ndio tukapeleka ripoti kwa polisi.
Mwili wa Immaculate Auma ulipatikana umetupwa katika ardhi ya jirani.
Nduru ya asubuhi wakipiga, ndio sasa tukija tunapata huyo mtoto vile ametupwa hapo, ako hivyo uchi, nusu uchi, na kama ni kitendo kile inaonekana alifanyiwa raping.
Wakazi sasa wanaomba polisi kuimarisha usalama eneo hilo. Mwili ulipelekwa katika hifadhi ya hospitali ya Sioport wakisubiri upasuaji wa maiti. Nuru Abdulaziz, NTV.